Na magari mengine. So kitu cha kwanza ambacho tutagundua ukiingia kwenye Premio ni kwamba ipo basic sana, yani ni gari ambayo haina mambo mengi ndani. Yani of course ni kwa sababu ni gari ya zamani, mwaka imeanza kutoka mwaka 2001, lakini haijajaza vitu, yani kwamba ukiingia ndani sio tena mabatani mengi, sio ya kumenya hiki nafanya kitu hiki, no. It's very simple, yani wako very simple na elegant, na ndio moja kati ya sababu ambayo imeweza kuzifanya hizi gari zika stand out muda mrefu sana kama gari ngumu, kwa sababu hazina vitu vingi, hazina functions nyingi ndani. Ukiingia ni radio, AC, sehemu za kuwekea vitu tu hapo zipo, unaweka vitu vyako hapo ndani, sehemu ya kuwashia sigara, basi simple. Ukija hapa katikati kuna lever yako hapo kwa ajili ya control, unaweka gia gani, reverse, parking, imeisha. Kuna mambo sijui ya mambo ya traction, sijui mara sijui mambo sijui ya cruise control, mimi hapa sijui ufanye nini, mambo hapana. Lakini just because ni imekuwa design as simple as it is, haimaanishi kwamba hii gari let's say haipo sophisticated kwa namna moja au nyingine. Mfano inakuja na vile vitu ambavyo ni very very basic ambavyo tunatakiwa tuwe navyo kama airbags zipo moja mbili, umeona, sio mbaya. Ukienda kuna ABS kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapokuwa una brake unaweza ku maintain ile steering yako, umeona. Hizo ni sensor ambazo ni very crucial kwenye gari kuwa nazo. So kitu cha kwanza ambacho nataka kwanza tukielewe ni kwamba Premio sawa, ilianza kutoka mwaka 2001, ilikuja ku replace gari ambayo inafahamika kama Corona, Toyota Corona. Sasa wengi mnazikumbuka Corona kwa sababu zilikuwa miaka ya nyuma nyuma hivi. Lakini pia kwenye Premio inauzwa kwa brand nyingine tena kwa jina la Toyota Allion. Ambapo Toyota Allion yenyewe ni kwamba imekuwa focus kidogo kwenye sportiness. Umeona hata looks na ile body yake ilivyokuwa design aerodynamically, ilikuwa design kwa ajili ya kuwa na performance, yani like perform vizuri zaidi kwenye as a sports sedan kuliko hii Premio ambayo tuko nayo hapa ambayo imekuwa design kwa ajili ya on road comfort na premiumness fulani. Sasa unatakiwa kufahamu Premio ilikuja kwa ajili ya kureplace Corona, Toyota Corona. Alafu sasa ukija kwenye Allion yenyewe ilikuja kureplace nini? Carina. Unakumbuka Toyota Carina? Sasa na ukishaziangalia hizi gari mbili utaanza kupata picha nzuri, kwa sababu watu wengi sana tunazikumbuka Carina kwa sababu Carina zilikuwa zinatembea. Na mpaka dakika bado Carina zinatembea. Yaani kutoka spidi sifuri na Carina kufika 180 ni kawaida. Yaani ni unafanya hata during lunch break yani. Faster tu yani. Sasa it makes sense kuweka gari kama nini Allion kuja ku replace Premio, kwa sababu kiukweli Allion na yenyewe mwangu ni inachanganya faster kinoma, yani iko very fast. Sasa ukishaelewa nini hizi gari zimekuja kufanya au ni market gani ambazo zimekuja kujaza, ndio tunaweza tukalielewa gari vizuri zaidi. Kwa sababu sasa kama sasa hivi ukishajua kwamba Corona ilikuwa iko design kwa ajili ya comfort. Na Corona zamani ilikuwa ziko very comfortable. Carina sportiness. Kwa sasa hivi mtu ambaye akitaka sportiness atakanunue Allion. Ukitaka comfort kubwa kidogo unakuja kwenye Premio. Sasa that being said, sasa tunatakiwa tujiulize kitu kingine, sawa? Ni engine gani ambazo zipo kwenye haya magari? Sawa? Na hizi engine zina uzuri gani? Sasa kwenye Premio kuna option ya engine kama tatu. Kuna engine ya 1NZ ambayo ina CC 1500 ambayo ndio engine ambayo ipo hadi kwenye IST, gari kibao zina hiyo engine. Lakini pia kuna engine ya 1ZZ. Sasa in particular ambayo tupo nayo hapa sisi inatumia engine ya 1ZZ ambayo ina CC 1700 na kitu kama SOC 800. Lakini pia kwa mtu ambaye unapenda gari yenye nguvu na nguvu kidogo, kuna engine ya 2AZ. Umeona 2AZ FSE ambayo inakuwa na inatumia electronic fuel injectors pamoja na D4. Sasa kwa hii mode ambayo tuko nayo in particular engine ya 1ZZ, mimi nafikiri kwa kwenye Premio yenye engine ambayo ina performance nzuri niseme. Sawa? In terms of performance nzuri, kwa maana gari inakuwa inakimbia, lakini pia hata consumption of fuel inakuwa ni nzuri, ni 1ZZ. Sasa kwa nini nakwambia 1ZZ inakuwa na performance nzuri na consumption nzuri? Cha kwanza unatakiwa kujua kwamba engine ya 1ZZ consumption yake kwenye gari mjini lita moja utatembea kilomita 10, umeona, mpaka 11. Lakini ukiwa unasafiri na hii gari lita moja inakwenda mpaka kilomita 20. Umeona? Na kwa sababu ilivyokuwa designed hii gari wameidesign in a way ile kuna kitu kinaitwa bonus stroke. Sasa stroke yake kidogo ni ndefu compared to ile bore. Sasa hii inakuja kuwa na uzuri gani? Kwamba utakuja kugundua kitu kimoja ukiwa unaendesha Premio inachanganya haraka kinoma yani. Yaani ukiwa umetoka umesimama, mfano sasa hivi habari sisi tumesimama sasa, ndio tukakanyaga mafuta hivi.
Sawa, unaona inavyoondoka, inaondoka very fast. Sasa hii kitu cha Carina cha Premio kuweza kuondoka haraka namna hii, kuchanganya haraka, ni kwa sababu ya hiyo phenomena kwamba ina stroke ambayo ni ndefu compared to bore yake. That means gari unakuwa unaweza ukapata torque kubwa kwenye RPM ndogo sana. Sasa hili ni upande wa physics side ambao none of you guys actually mnaweza mka catch up no, lakini that's the whole point. Lakini pia kuna version nyingine ya Premio ambayo imetengenezwa ambayo sasa ya engine ya 1ZZ ambayo yenyewe iko vice versa. Sasa stroke yake ni ndogo, lakini bore yake ni kubwa kidogo. Sasa ile pale yenyewe inakuwa iko more focus kwenye kuwa na consumption nzuri sana, lakini pia peak power yake inakuja kwenye high RPM kwa sababu stroke yake sasa ni ndogo. That means engine itabidi izunguke sana kuweza kuproduce enough torque na enough power, ambayo hiyo inaweza kuwa ni nzuri kwa mtu ambaye let's say ana mizunguko, anataka mizunguko ya gari ya mjini tu hapa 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 na hapa, lakini sio mtu wa kukimbia sana na vitu kama hivyo. Ila lakini kwa mtu ambaye anataka kukimbia, hizi hapa ndo zenye na and no mistake mazee, hizi Premio zinatembea. Yaani ukikutana na Premio mkoani, let's say unasafiri kwenda mkoani hivi, ai, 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 ai. Afu hiyo ipo kwenye condition nzuri, afu dereva naye yuko vizuri, haki ya Mungu wewe hata kama una Mark X au labda RAV4 hivi, ukikaa vibaya anakuchapa. Yaani anakuchapa vizuri kabisa na wala hata hutofanya chochote. That's how good these cars are. Sasa uzuri wa engine peke yake hautoshi. Pia tunataka tuangalie na gearbox. Kwa sababu tushajua kwamba engine ya 1ZZ ni engine ambayo ni nzuri, haina complications nyingi sana. Ni engine ambayo iko very simple, very basic, umeona? Wengine mtakuwa mnakumbuka kuna engine ya 2ZZ ambayo ipo mpaka kwenye Noah, mtakuwa mnaifahamu. Kwa 1ZZ ni ndio ilianza, ilikuwa generation ya kwanza. 2ZZ ni generation ya pili, sasa ambayo yenyewe iko more advanced kidogo compare na 1ZZ. Sasa unatakiwa kufahamu kwamba kwenye Premio kuna kuja na gearbox za aina mbili. Hizi zenye engine ya 1Z pamoja na 1ZZ zinakuja na gearbox ya automatic yenye gear 4. Umeona? Lakini kwa mtu ambaye atabahatika kupata yenye engine ya 1AZ, ya 2AZ ambayo ndio engine ambayo kwenye RAV4 inakuja na gearbox ya CVT. Umeona? Ambayo sasa huko unakuwa unapata consumption nzuri zaidi ya mafuta compare hata kwenye gari ya automatic yenye gearbox ya automatic. Lakini again pile pale inakuja na high maintenance cost compare na gari ya yenye gearbox ya automatic. Kwa hiyo unatakiwa hicho kitu ukifahamu kwamba kwenye CVT inabidi tu ubomoke mara moja moja kwenye service labda au na maintain engine, I mean gearbox in general compare na kwenye automatic kama hii hapa. And mimi personally kwa gari ndogo kama hii I don't mind yenyewe ikiwa na gear 4 kwa sababu ni gari nyepesi. Hii gari ina almost tani 1.1, tani 1.2. Ambapo nikibeba zangu watu hapa, watu wangu wanne, the whole mass ya gari inakuwa ni kama 1.4 tons hivi. Umeona? Hapo sio mbaya. Kwa gearbox ni gear 4, engine na cc 1700, consumption yangu inakuwa ni nzuri tu. Umeona? Kwa I personally I prefer yenye gearbox ya automatic over yenye gearbox nyingine. Vitu ambavyo mnatakiwa mvifahamu vingine kuhusu hii gari ni kwamba inakuja na fuel tank na lita 60. So that means kwa consumption let's say ya kilomita 20 per liter, ukijaza full tank ya lita 60 unakuwa na kilomita 1200 za kutembea. Hizo ni kilomita nyingi sana. Kuna ukija kwenye sababu yetu ya pili kwamba kwa nini Watanzania wengi sana wame opt kununua hili gari. Pretty much tunakuja kufollow kwenye category zile zile. Tulisema kwamba hili gari lina sifa moja ya kuwa na ugumu kama wa jiwe, na ni kweli kutokana na basic design ya hii gari ilivyo, hili gari linakuwa ni moja kati ya magari magumu sana niseme kwenye mazingira yetu sisi, kwa sababu ukianza kuangalia mfano kama engine ambazo zinakuja nazo ni engine ambazo hazina umeme mwingi niseme, au hazina electronics nyingi sana au sensors to support the function ya zile engine ziko chache sana. Ukija kwenye gearbox again ni gearbox ambazo ni ngumu kidogo. Engine ya 1ZZ imeweza kutoka mwaka 1998. So you can imagine ni ka engine ka muda mrefu kakongwe. Umeona? Lakini pia hata ukija kuangalia kwenye mfumo wa miguu yake, let's say aina ya suspension ambazo zinatengenezwa mbele ni very basic suspension MacPherson struts ambazo ni coil spring pamoja na strut. Lakini pia hata nyuma inakuja na coil spring.
Hizi ni suspension setups ambazo ziko very basic. Ukienda kuangalia mbele kuna kuja na nini ni disc brakes, ukienda kuangalia nyuma inatumia drums. Mtu ambaye anakuambia issue ya ma brake ya drum ilivyokuwa basic, ni vitu ambavyo ni hata vikiharibika havikosti hela nyingi sana fine kuvifix. Sasa hivi ndio vitu ambavyo sasa unakuta mtu yote ambaye ameanza kutafuta maisha, ameanza kushika hela sasa, akiangalia gari kama Crown anaona mbona kama Crown ndio ni kubwa, ina space nzuri na muonekano mzuri, lakini kwenye mafuta sasa inakuja kwa ni changamoto. Kwa hiyo ana opt fine kununua gari ambayo sasa inakuwa na consumption nzuri ya mafuta na hata general maintenance ile gari inakuwa ni ndogo. Sasa again, kwa sababu watu wengi tunakuwa tunafikiria hivyo kwa sababu ya ufinyo wa pesa, mwisho wa siku tuna flood kwenda kuzinunua zile gari ambazo in this case ni Toyota Premio, si ndio? Ambao at the end of the day tunaishia fine ku elevate price ya ile gari kwa bei tena inakuwa kwa kubwa. Mfano kama sasa hivi Premio, ukisema unaagiza Premio from Japan sasa hivi it's going to take you somewhere between milioni 17 mpaka 18. Umeona, ambapo sasa ni hela nyingi. Wakati kuna ukisema unanunua Crown yako labda Tanzania hapa hapo unapata zako kwa milioni 16 na saba, unapata Crown yako kazuri, lakini ya utakuja kulipia kwenye consumption. And make no mistake, kwa sababu sasa let's say ikatokea mtu ana Crown hapa pembeni sasa hivi ina cc yake 3000, cc 3000, cc 2500, mimi hapa na cc 1700. Tukisema tunaondoka wote kwa wakati mmoja, of course wa Crown ataniacha, utaona na pull mapema, ni kwa sababu ana cc kubwa. Lakini tukianza let's say tunashindana kwenye umbali mrefu sasa, kwenye top end sasa, nitakuwa nyuma ya Crown muda wote hapa, niko hapa, umeona, nitakuwa niko hapa, kienda huku niko huku, kienda huku niko huku, sababu ya nini ya top end. Sababu hii gari kufika speed 180 yenyewe inafika 180 vizuri tu, umeona. Of course kana kwamba ukifika kuanzia speed 140 kwenda 160 kuitafuta 180 itachukua muda kidogo, lakini utafika. Na ukifika basi mnakuwa mnaenda zenu vizuri. Kwa hiyo ina offer value for money kwa namna hiyo hapo pia, umeona. Lakini pia kwa sababu sasa ni gari ambayo hata ndani ukiangalia space ni kubwa, umeona, watu wamekaa comfortable kwa nyuma hapo nyuma mtu anakaa vizuri kabisa. Yeah, yani ni gari ambayo limeandikwa Mtanzania all over, yani ni magari ya Kitanzania haya. Umeona, kwa sababu ya hizo functionalities zake. So hii ni moja ya sababu ambayo imezipelekea hizi gari kuwa na market kubwa sana, na kwa sababu sasa ni Toyota, that means spare zake ziko zina accessible kirahisi, kwa sababu unakuta magari ya spare yanakuwa yanaingiliana. Hii gari spare itaingiliana kwenye Allion, itaingiliana pengine sijui labda na ST pengine nyingine, kwa sababu sasa kama let's say ukawa unatumia let's say engine labda ya 1NZ, si ndio, ambayo ipo kwenye IST. Sasa spares una swap tu hizo za IST zipo kibao, kwa hiyo inakuwa sio issue, na ni vitu ambavyo ni very important kwa sababu ili product iweze kufanya vizuri kwenye soko lazima support ya hiyo product iwepo, na with the case ya magari ni kwamba support unayoongelea ni kama hivi spares zinatakiwa ziwepo na vitu kama hivyo. So guys, I hope mmepata some basic understanding ya hii Toyota Premio ikoje. Ni kwa sababu sasa ni gari ya zamani, kwa hiyo haina vitu vingi sana ambavyo it's very important kwa watu kuvijua. Mnachotakiwa mfahamu ni kwamba tu hizi ni gari ngumu sana sana. Yaani ni gari ambayo unaweza ukaamka asubuhi ukaipoint a middle finger at it, lakini ita fresh tu, itakupakia, itaondoka na wewe, itapotezea yani. Yani sio gari ya kucatch feelings yani. Ni gari ambayo ni jiwe kweli yani. Umeona? Na mimi nashauri sana kwa mtu ambaye ndo unaanza kujitafuta. It's very important ukawa unafanya una gari kama Premio, kwa sababu kama gari yako ya kwanza kuweza kujifunzia na kufamiliarize wewe mwenyewe na magari, kwa sababu ni gari ambayo itakupa kila kitu, itakupa performance nzuri, itakupa elegance fulani hivi, comfort, lakini pia itakuwa haikuumizi. Kwa hiyo it's very good kana. Mkitaka kufahamu details nyingi zaidi kuhusu Premio, unaweza uka download application yetu ya Cassandra ambayo iko available Play Store na App Store, and ukasoma makala yake, ukaangalia details zake zingine, vitu kama hivyo. Other than that, I hope you guys are having good time and cheers.